أبشر فربك ذو الجلال حماك، بجنوده وبعينه يرعاك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, sadaqallahu alazim. Ndugu yangu Muislam, elewa kwamba maisha haya ya dunia ni maisha ya mpito na kila kitu kitaondoka katika dunia hii isipokuwa atakayebakia ni Rabbul Kaun, ambaye kuwa ameumba ulimwengu huu na ameumba vyote vilivyomo katika dunia hii. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, elewa kwamba kuna maisha marefu, kuna maisha ya milele ambayo kuwa tutakwenda kuyaishi. Je, umekiandaa kipi katika maisha hayo au bado unaendelea kudanganyika na maisha ya dunia? Maisha ya dunia ni maisha ya mpito, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, kwamba hatukujalia sisi haya maisha ya dunia isipokuwa ni maisha ya mpito. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kumbuka kwamba tuna maisha ambayo kuwa tunakwenda kuyaishi na ni maisha ya milele. Usije ukawa kama wale ambao kuwa hata idha jaahumul maut qala rabbi irji'uni, wanapofikiwa na mauti husema kwamba ya Rabbi, nirejeshe nikafanye zile amali njema. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunajua kwamba mauti yanakuja ghafla, mauti yanakuja bila taarifa, bila kutambua ni wakati gani utakufa, bila kutambua ni sehemu gani utakufa. Duniani tumeletwa kwa ajili ya kutengeneza akhira yetu na hatujaletwa kwa ajili ya kuharibu akhira yetu. Kwa hiyo tujiandae na mauti kabla hajatufikia kwa ghafla. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبشر فربك ذو الجلال حماك، بجنوده وبعينه يرعاك.